Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunaambia Mungu ni asante kwamba anaendelea kutulinda, anaendelea kutuongoza. Mungu anaendelea kutupa amani na nguvu za kumtumikia kila wakati. Mungu anaendelea kutupa amani na nguvu za kumtumikia kila wakati. Tuendelee kusali, tuendelee kumtumainia Mungu. Tuendelee kumtumainia Mungu kwa kila jambo ambalo tunafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kusoma Injili ya Marko sura ni ya 8. Tutasoma kuanzia mstari wa 22 hadi 26. Yesu alifika Bethsaida pamoja na wanafunzi wake. Huko watu wakamletea kipofu, wakamwomba amguse. Yesu akamshika huyo kipofu mkono, akampeleka nje ya kijiji. Akamtemea mate machoni, akamwekea mikono, akamuuliza, "Je, unaweza kuona?" Huyo kipofu akatazama, akasema, "Ninawaona watu wanaonekana kama miti inayotembea." Kisha Yesu akamwekea tena mikono machoni, naye akakaza macho. Uwezo wake wa kuona ukamrudia, akaona kila kitu sawa sawa. Yesu akamwambia aende zake nyumbani na kumwamuru usirudi kijijini. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Kuna kitu au kuna huwa tunasema territorial spirits, mapepo ya territory ya mahali fulani. Kwenye area zetu, kwenye mahali pato watu wanaishi, kuna mapepo fulani ambaye yanainuka, yanasema hii ni area yetu, hapa ni mahali petu. Na unapata haya mapepo yanafanya kazi hapo. Haya mapepo yanasumbua watu hapo mahali. Ndio maana unaweza pata kwenye kijiji fulani pengine kuna vijana wengi walevi hiyo area, lakini ukienda kwa area inayofuata, mtaa unaofuata hamna. Ama area fulani watoto wanaacha shule, watoto wasichana wanaacha shule wakiwa na mimba mahali fulani, lakini mtaa mwingine area inayofuata hamna. Area fulani unapata watu wamefungiwa, watu wenye wako hapo hawaowi ama hawaoleki. Mtaa mwingine wako vizuri. Sasa unapata hiyo area kuna mapepo ambayo yanamiliki hiyo area. Kuna mapepo ambayo yanamiliki hapa mahali. Na mapepo kama hayo yanapomiliki hapa mahali yanakuwa kama yako na mamlaka ya hiyo area. Na yanapokuwa na mamlaka ya hapo mahali, wanakuwa pia na mamlaka kubwa juu ya watu ambao wanaishi mahali hapo. Hasa watu kama hao unapowafanyia huduma, ukiwafanyia huduma kwenye hiyo area inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu. Unashangaa unaomba hawafunguki. Unasali hakuna jambo linafanyika. Unashangaa mbona hakuna kitu kinafanyika? Kwani kuna nini? Kuna mapepo ya territory hapo mahali ya mahalia.
Huwa inasimama na kumiliki hiyo area na kusema hapa ni mahali petu, hatutaruhusu mtu mwingine aingie, hatutaruhusu nguvu zingine ziingie, hatutaruhusu nguvu zingine ziingie. Unapata wamefunga familia yako, wamefunga hiyo area, mambo haiendi kabisa. Siku ya leo kwenye somo letu tunaona Yesu alipofika Bethsaida, walimletea kipofu na watu wakamwomba amguze. Jinsi tunavyopeleka watu kwa Mungu, tunapowapeleka watu kwa sala, tunapowapeleka watu wakakutana na Mwenyezi Mungu kwa njia ya maombi. Na huko walikutana na kipofu, walimpelekea kipofu na wakamuomba amguse. Yesu akamshika huyo kipofu mkono, akampeleka nje ya kijiji. Alimpeleka nje, alimtoa kwenye ngome yake, kwenye eneo lake, alimtoa kwenye mazingira yake ambayo ameyafahamu, akampeleka nje ya kijiji kwenye mazingira mengine, ili akamguze apone. Yesu angemguzie tu hata apone, lakini Yesu anataka kutufundisha kitu. Kuna nguvu zingine lazima mtoke nje. Lazima mtoke nje, kwa sababu ukiwa kwenye maeneo za kwao wako na nguvu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Niliwaambia hata nilipokuwa primary nikisoma, tukichokozana na mtu na tumesikizana tutapigana, nilikuwa namvuta tupiganie karibu na nyumbani kwa geti yetu. Akinishinda ndugu zangu atakuja, mama yaani angalau niko na security kwa sababu ni maeneo ya kwangu. Hasa hivi ndio mapepo hiyo yanataka kwamba ukae kwa mazingira ambayo ni ya kwao, ili ya kutese, ya kusumbue. Sasa Yesu anatufundisha jambo fulani. Sio ati Yesu ameshindwa. Kuna huduma zingine, kuna maombi mengine inahitaji kutoka. Funga safari, toka hata kwenye parokia yako, nenda kwenye parokia jirani, nenda kasali, nenda na hiyo nia yako, naenda kuombea mume wangu, naenda kuombea watoto wangu, naenda kuombea hili jambo, hii intention. Toka, nenda kwenye sehemu za retreat, kasali na huko. Umetoka na hiyo nia, umetoka na hiyo intention, nenda kasali huko. Nenda ukapambana nayo katika mazingira mengine. Nenda ukapambana nayo katika mazingira mengine, kwa sababu mazingira ya kwako, mazingira ya kwake, hilo pepo limeyazoea na linajua mbinu za kusurvive, linajua litajificha wapi, linajua litakushika wapi, kwa sababu ni maeneo ya kwake. Hivyo Yesu anatufundisha toka nje, naenda kwenye sehemu za mafungo, ukasali huko. Naenda kwenye mlima wa Mama Bikira Maria, kasali huko.
Mahali pa retreat, nenda ukasali, nenda ukamlilie Mungu, kafikishe nia zako katika mikono zake Mwenyezi Mungu, lakini toka nje. Toka nje. Toka nje. Alimpeleka nje ya kijiji, ya hicho kijiji. Maneno ya kusumbukana na mapepo zingine zinakutesa, sijui unaomba, sijui unafanya nini. Toka nje, peleke kwenye mazingira ambayo ni ya kwako, peleke kwenye altari, zilete kwenye misa. Ulete kwenye altari ya misa, utashangaa mambo ambayo Mungu anaenda kutenda. Utashangaa vitu ambavyo Mungu anaenda kutenda. Utashangaa jinsi Mungu atakavyofungua njia. Toa nje. Peleka nia zako nje, tuosali nazo. Ndio maana Kristo baadaye alimshika na akapona. Tumsifu Yesu Kristo. Alimshika na akafanya nini? Na akapona. Tunaposema kuna territorial spirits ni ziko. Tumsifu Yesu Kristo. Zinasimama kwa njia, zinasema hii ni maeneo yetu, hautapita, hatakukubalia uje uingie kwetu, wanakuzuia. Tukisoma Danieli 10 kuanzia Danieli 10 kuanzia mstari wa 12 kuendelea mbele. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Lakini Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayo wapata watu wako wakati ujao, kwani maono ulioona yanahusu wakati ujao. Tumsifu Yesu Kristo. Danieli amesali, Danieli ameomba, amefunga. Mungu amejibu maombi yake, ametuma malaika na ujumbe wake na majibu ya sala zake. Lakini mfalme wa Persia anasimama kwenye njia, yaani ni mapepo fulani yanasema hauingii katika maeneo yetu, hauingii katika maeneo ya kwetu. Yanamzuia asiingie. Yanamzuia asiingie. Yanamzuia asifanye nini? Asiingie. Tumsifu Yesu Kristo. Yanamzuia asiingie.
Yanamzuia asifikishe ujumbe. Hautaingia katika eneo letu, hii eneo ni la kwetu. Yaani wanajidai wamemiliki. Sasa ndio maana unapata tuseme kama area fulani imezingirwa na maroho za magonjwa kwa watoto. Mnapata area yenu kila mtu anasema mtoto wangu ni mgonjwa, mtoto wangu ni mgonjwa, mtoto wangu ni mgonjwa. Au kila mtu kwenye area anakuwa na ugonjwa mmoja. Kila mtu anakohoa. Alafu mnaanza kusema ni msimu. Hakuna cha msimu hapo. Hii ni unapata wanasema hii ni area yetu, hii ni eneo la kwetu, tutawasukumia magonjwa, tutawafunga kikazi. Area fulani, watoto fulani watoto hawasomi. Wakisoma sana wanaachia form 2, form 3. Hawasomi. Hawasomi. Mtumainie Mungu kila wakati. Kwa hivyo hizi maroho lazima tupambane nazo. Hakuna za kuziachia nafasi zitutese. Mimi na wewe ni watoto wa Mungu. Na Mungu ndiye ametufunulia territorial spirits, maroho za area fulani. Wakati mwingine zinaweza amua kuinua tu kifo. Zinaamua kuinua tu umasikini. Hata ukiangalia kwenye area yenu, mahali penyu, kwa mtaa wenyu, hakuna mtu anayeweza kusaidia mtu mwenzake. Kwa sababu wote ni mashida tupu. Wote ni mashida tupu. Wote hamuna mwelekeo, mko hivyo. Area, vijana wengi na watoto wengi wamekuwa wa kiburi na walevi na wa madawa za kulevya, vitu kama hizo. Hii pepo ndo tufukuze tuiweze, kwa sababu hiyo ni maeneo yake. Tuitoe nje. Tuitoe nje, Mungu atende. Tuitoe nje, Mungu afungue. Tuitoe nje, tuweze kusali. Tuitoe nje, tuweze kuishinda. Tunapoitoa kwenye maeneo ya kwake, tuhakikishe tunaenda kuimalizia kwa maeneo ya kwetu. Jinsi ilivyokuwa navuruta wenzangu na waleta niwapigie karibu na nyumbani, maeneo ya kwangu. Hasa sisi tuwavurute, tuwalete kwa maeneo ambayo ni nje, kwa maeneo ambayo ni ya kwetu, mazingira ambayo sisi tunaifahamu, ambayo ni mazingira ya sala, mazingira ya misa, mazingira ya kusimama na sadaka zetu, mazingira ya maombi, mazingira ya kufunga na kusali. Tunawaleta kwenye altari ya Mungu, tunawamalizia hapo. Tunaweka mahali ambapo hawajiwezi. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi kuwa na vita na samaki alafu unasema, unaambia samaki, samaki anakuambia tupiganie kwenye maji, unakubali. Samaki ukiwa na vita na samaki, mvute, mpiganie huku nje kwenye sakafu, huku nje kwenye inji, kwenye ardhi, utamuweza. Hasa unapata watu wanataka kupigana na samaki, lakini unasema hata kwa maji nitakuja, atakumaliza. Hiyo ni maeneo ya kwake. Sasa mara nyingi katika mtaa wetu tumeacha watu wamekaa kwa kono, Comfortable zones. Wametulia watu na mauchawi zao na mapepo zao na majini, wametulia tu kwa sababu wamesema hii ngome ni yetu. Hata mkiangalia kwenye sehemu zetu za kazi, kwenye taasisi zetu, kwenye parokia zetu, ndio utapata ni wale wale tu wameshikilia uongozi. Wanatawala hivyo kwa sababu hamujai watoa nje. Tuwatoeni nje msali. Watoeni nje, watoeni nje mfanye nini? Msali. Baadaye huyu mtu Yesu alimguza macho yakafunguka. Mara ya kwanza akasema anaona sijui nini, haoni vizuri. Baadaye akaona vizuri. Nguvu za uponyaji wake Mwenyezi Mungu. Lakini lazima Yesu alimtoa wapi? Nje. Jamani, tujifunze kuleta hawa watu wa mapepo zao na watu vitu ambazo tunapambana nazo, tujifunze kuzipiga tukiwa kwenye mazingira ya kwetu. Tukizipiga tukiwa kwenye mazingira ya kwetu tutaweza. Tukizipiga tukiwa kwenye mazingira ya kwao itakuwa ngumu. Jamani, altari iko, leta hizi vitu kwenye altari. Omba misa hata nje ya parokia yako, kwamba kupitia kwa hii misa takatifu Mungu akapambane na vyote vinavyonitesa. Mungu aweze kupambana na wewe, aweze kupambana na hizo vitu, uwe huru. Kwa hivyo chagua maeneo ya mapambano. Kwa vile tunamtumainia Mungu, kwa vile tunasali, tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu ambao tunamuishia Mungu kila wakati. Tunajipata kwenye hali kama hii ya mapambano. Lakini siku ya leo tunaambiwa kwamba tujifunze kuenda kupambania nje, kutoa watu tuende kupambana na uko wapi? Nje. Sasa nawahimiza katika sala za mafungo, nawahimiza katika kutoka kwenda kusali nje. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni kanisa Katoliki. Sisi kama kanisa Katoliki, unaweza sali kwa kanisa Katoliki yoyote. Kwa hiyo parokia yenyu, pengine mko na chapo ya kuabudu Ekaristi, ingia hapo ukasali, kaabudu Ekaristi takatifu. Au unaenda kwa parokia jirani, kasali, toka nje kaabudu Ekaristi takatifu. Ambie Mungu, nimetoka nje, nimetoka kule kwa parokia yangu, nimekuja kwenye parokia, nimetoka nje na nimetoka na wale ambao wananitesa, Nimetoka na mashida ambazo zinanisumbua. Nimetoka na mapepo ambazo zinanitesa, vitu ambazo zinaninyonga usiku kama nataka kulala. Nimetoka na wale ambao wameshika nyota yangu. Nataka nimewaleta tupambane na huku huku nje, najua hawana nguvu kwa sababu maeneo ya kwao iko huko, hawana kibali kwenye huo udongo. Huo udongo hauwatambui, lakini unakutambua wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Huo udongo hauwatambui wao, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, unakutambua wewe. Jamani, Mungu amekuinua kwa hali ya juu sana na anakupa mbinu za kupambana na hizi vitu. Sasa mbona unaacha zinakutesa? Zipeleke nje, pambana nazo. Zipeleke katika mazingira ya kwako, pambana nazo. Usikubali uteswe, usikubali usumbuliwe. Kwa hivyo kila mmoja wetu siku ya leo ujue kwamba kuna mapepo au nguvu za mahalia za hapo mahali, na ukitaka kuziweza zitoe nje. Pili, jifunze kwamba unapotaka mapambano, hakikisha uko katika mazingira ya kwako. Usianzishe vita na samaki kwa maji, atakuua. Hakikisha uko katika mazingira ya kwako. Usikate tamaa kwamba hii nimeombea, nimeombea, mimi nimeamua tu kuacha. Itoe nje. Hakuna cha nimeombea, nimeombea, nimeamua kuacha. Hapana, itoe nje, pambana nayo, imalize. Funga na usali. Simama na sadaka yako. Fuata mfano wa Yesu. Ikiwa Yesu ametoa nje ndio akamguza, sisi ni nani? Ati tunajidai tutapambania kwa hizo maeneo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana ni vizuri hata ukiwa mbali ndio unaweza rusha fire. Yesu ametuonyesha mfano na sisi ni wafuasi wa Kristo. Vile Yesu ametuonyesha mfano na sisi ni wafuasi wake, tufuate anayotufundisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kuomba siku ya leo. Kuomba siku ya leo. Kila mmoja wetu anajua ni kitu gani ambayo ilikuwa inamtesa. Itoe nje, pambana nayo huko nje. Naomba Mungu awape amani, Mungu awape nguvu, Mungu awatetee na kuwapigania katika kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Enda kuwabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nasema ni asante kwa siku ya leo. Nasema ni asante kwa somo la leo. Mara nyingi tumepitia vita vingi. Mara nyingi tumesumbuliwa kwa njia moja nyingine. Tunaomba hiyo neema ya kuweza kutoa hizi mapepo, hizi nguvu za giza, tuzitoe nje na kupambana nazo kule nje. Wametutesa katika maisha yetu ya ndoa, tesa katika familia zetu, Pesa katika watoto wetu, umefanya wamekuwa vipofu, uchumi wetu umekuwa kipofu, hakuna chenye tunaona. Tunawatoa nje na kuwamaliza huko wote. Tunawaleta, tunawavuta na kuwaleta katika mazingira ya kwetu. Mungu, usikubali watufanyie mzaa, usikubali watufanyie vitu za mchezo. Neema zake Mwenyezi Mungu, ushindi na baraka zake Mwenyezi Mungu ziendelee kutufuata sisi, ziendelee kutufuata sisi wote, kila mmoja wetu tuendelee kukutana na mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu, tunakutumainia wewe, tunakusadiki wewe. Vile tunakutumainia na kusadiki wewe, tunaomba ukatende na ukatende kabisa. Nasambaratisha mipango zote za kishetani, nasambaratisha vitu zote chafu, nasambaratisha nguvu za giza, nasambaratisha ratiba yote ya kishetani, kwamba Mungu usikubali watoto wako wateseke, usikubali watoto wako waumie, usikubali watoto wako wafanyie chochote kibaya. Naomba ukatende na ukatende kabisa. Uponyaji wa mwili na roho uendelee kutendeka. Ushindi na miujiza mingi iendelee kutendeka. Ukatufungue na ukatufungue kabisa. Yote ambayo tunaenda kuombea kwenye sehemu zetu za mafungo, nyumba za retreat, kwenye parokia zingine, mahali pote tunasali, Mungu tukumbuke na tufungulie njia. Usikubali shetani aendelee kutukandamiza. Ni wakati wa kumtoa nje na tunamleta katika area ambayo ni ya kwetu. Tupambane na tuwe washindi. Tupambane na tupate mazuri na neema nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio. Padre Pio, tupiganie na tutetee mbele zake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea ushindi kutoka kwa Kristo. Napoenda kuwabariki, naomba kupitia kwa hii baraka Mungu endelee kuwalinda na kuwakinga na mbato shetani, endelee kuwafungulia njia na endelee kuwapigania katika yote ambayo mnapitia. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, mbarikiwe na wapenda wana Padre Pio. Tuendelee kusali, tusali kweli, mniombee zaidi. Huduma ni kubwa, kazi ni nyingi, vita ni vingi. Mara nyingi kazi ya Mungu inakutana na vita. Sio watu wengi wanapenda maombi, sio watu wengi wanafurahia wanapoona watu tunaombea wanakombolewa. Kwa hivyo mniombee zaidi, nami pia nawakumbuka kila siku kwenye sala na kwenye misa. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Muwe na wakati mwema wa sala. Ni Father Aga, nawapenda sana.